Kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Songea Vijijini. Tumekuwepo hapa kwa ajili ya kuangalia mradi wa barabara pamoja na kivuko ambao umetekelezwa kwa mfuko wa TASAF. Kwanza nipende kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha mara kwa mara kuzisaidia kaya zile maskini, kwa maana mradi wa maendeleo ya TASAF, lakini pia kuwajengea uwezo. Wamekuwa wakitekeleza miradi kama ambavyo tumeona barabara hii wametengeneza mpaka kivuko, kuwarahisishia wananchi kupata wepesi wa kwenda hata kufanya shughuli zao mashambani. Tumeukagua huu mradi ambao una thamani ya shilingi zaidi ya milioni 5, na wahusika watekelezaji wa mradi walikuwa ni wanufaika wenyewe, wananchi wakisimamiwa na wataalamu kutoka halmashauri yetu ya Madaba. Kimsingi tumeona ni mradi mzuri, na kikubwa tunaendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuwajali na kuwahudumia wananchi kwa kuwatekelezea miradi ya aina mbalimbali ya maendeleo, ukiondoa barabara kama hivi tumeona pamoja na kivuko chake, kwa wanufaika wa TASAF wananufaika, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuwajengea Watanzania hasa katika wilaya yetu zahanati, shule, miundombinu ya barabara kama hivi tunavyoona, lakini umeme pamoja na maji na mambo mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tumeuangalia huu mradi, tumeuangalia, upo ushauri ambao tumetoa kulingana na namna ambavyo tumepokea maelezo kutoka kwa wataalamu. Kikubwa tunaendelea kusisitiza wataalamu ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Rais anayetafuta fedha kwa kiwango kikubwa kabisa, halali nyumbani muda wote anakwenda, kama sio nje na ndani ya nchi, kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu wananchi. Hivyo wanaotekeleza kwa maana wataalamu wautumie utaalamu wao kikamilifu, watangulize uzalendo ili miradi ikamilike kwa viwango, kwa wakati na iwe pia na sifa. Hiyo yote itakwenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais ambaye ndio anayehangaika kutafuta fedha.
Kwa kweli manufaiko ya kupitia mfuko wa TASAF, tunashukuru matengenezo ya daraja na mazao tunapitisha kama jinsi yalivyo vizuri, na barabara yetu inaendelea vizuri. Mwanzo hali ilikuwa mbaya kupitia kuvusha mazao kutoka shambani kuvusha kurudisha kijijini. Serikali tunaishukuru sana kwa mfuko wa TASAF. Maendeleo yetu tunaendelea vizuri kama jinsi ilivyo, daraja letu limekamilika.
Kijiji cha Likalangilo kilianza kunufaika na mpango wa TASAF mnamo kuanzia mwaka 2022, ikiwa ni moja ya vijiji vipya vya asilimia 30 zilizopo kwenye tathmini katika wilaya ya Madaba. Mpaka sasa kijiji kimepokea kiasi cha shilingi milioni 101,665,000 kama ruzuku ya msingi na masharti ya afya elimu kwa mwaka wa fedha kuanzia Mei 2022 hadi Juni 2023. Miradi ya ajira za muda. Kijiji cha Likalangilo kilinufaika kuibua na kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara za kwenda mashambani kilomita 1 na kivuko kimoja cha watembea kwa miguu. Idadi ya kaya zilizoshiriki ni kaya 126. Jumla ya fedha zilizolipwa za walengwa walioshiriki kwenye ujira wa muda ni kiasi cha shilingi milioni 21,015,000 na senti 0. Thamani ya mradi ilikuwa ni shilingi milioni 5,291,000.